Wakazi katika eneo bunge la Webuye Mashariki wamejawa na hamaki na kuapa kumtimua mmiliki wa kiwanda cha Webuye Pan Paper maarufu kama Rai, wakiongozwa na aliyekuwa mwaniaji wa useneta ambaye pia ni kasisi wa kanisa la The Lighthouse mjini Webuye, Herman Kasili, baada ya kupewa ilani ya kuhamishwa kutoka katika nyumba za wafanyikazi wa Pan Paper, jambo ambalo limewatia tumbo joto na kuapa kuandaa maandamano hivi karibuni.
Wakati Pan Paper ilichukuliwa na iliuzwa kwa bei ya chini sana wakati wa Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa rais, na ikawa imeuzwa kwa milioni 900 pekee. Na wakati walikuwa na huo mkataba, Rai hakununua ma estate, alinunua tu factory peke yake. Na saa hizi Rai ana train magoons ili kunyang'anya watu manyumba katika estate za Webuye. Mimi nataka kuorganize maandamano makubwa ya watu wote wa Webuye kwa sababu Rai ameweka mtu anaitwa Mabwa katika hiyo factory, ana drain magoons katika hiyo factory ili kunyanyaza na kutatiza watu wa ma estate ya National, ya Chocolate, ya Equaters na hata guest house. Yeye hakununua hii ma estate, hii ma estate inatakana irudishiwe wananchi wa Webuye.
Wakilia mkazo wa suala hilo, wakazi hao wamesema kuwa kamwe hawataondoka katika estate hizo kwa kuwa Rai hakuuziwa nyumba za estate hizo, bali aliuziwa kiwanda cha Pan Paper pekee, na kusema kuwa wamechoshwa na vitisho vya mara kwa mara kutokana na mmiliki wa kiwanda hicho cha Pan Paper maarufu kama Rai.
Tumeteseka, tunaishi kama wakimbizi. Tukiona gari la Pan Paper tunaingia hofu kwa sababu tunakuja kufukuzwa. Ninapoongea hivi, mume wangu alifutwa Pan Paper na Mr. Mabwa kwa sababu aliambiwa asipotoka National Estate hakuna kazi. Ana watoto, sisi tuko hapo, tumebaki kwa asol kama wale watu ambao si wa Kenya. Tunaomba rais wetu hakika aingililie kati na atusaidie kama hustlers. Kuachisha mtu ghafla, ana familia, watoto wako shuleni, ni uchungu. Hatuelewi kama huyu Mr. Mabwa aliqualify kuwa security manager, na kama ni hivyo basi atoe document za kuonyesha kwamba anafaa kuwa security manager. Tuna uchungu watu wa estate, na mimi nikiwa mmoja wa watu wa estate niko tayari kufanya maandamano na haki itendeke.
Rai aseme kama alinunua hizi estate ama hakununua hizi estate, kwa sababu sisi tunajua kwamba alinunua tu factory peke yake, na tunataka tufanye maandamano makubwa sana sana ya Webuye, na mimi ndio naenda kusimamia hayo maandamano, na nimeambia DC, nimeambia OCS, nimeambia OCPD na OCPD na OCS na DC wako aware.
Kasisi Herman Kasili hakusita kutoa hisia zake kutokana na maandamano yanayoendeshwa na mrengo wa Azimio, kwa kuwa maandamano hayo yanachangia pakubwa kudorora kwa uchumi wa taifa hili.
Mimi siungi mkono haya maandamano, maana yataendelea kufanya watu kuendelea kuwa na umaskini. Kama watu watakuwa nakuwa barabarani, hawaendi kazi, na saizi uchumi si mzuri. Na kitu cha kwanza tujue ya kwamba saizi Rais William Samoei Ruto hajapata bajeti yake. Hii bajeti yenye ilifanyika yenye anatumia sasa ni bajeti iliyofanyika wakati wa Uhuru Kenyatta. So itakuwa ni vizuri ya kwamba tumpee nafasi ya kureorganize, tuone kama anaweza kubadilisha uchumi wetu akiwa katika bajeti yake mpya yenye itakuja mwezi wa 7.
Sunny Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma.